Ya kibali asubuhi hii ya leo ili ukapate kusikiliza neno lililoandaliwa ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu. Yote unayopitia leo hakika ni siku ya kufunguliwa kwako. Kilichobaki uwe na moyo wa shukurani na imani ndani ya moyo wako, na hakika Mungu wa mwanzilishi atatenda, maana yeye hana upendeleo katika mwanadamu yoyote chini ya jua. Yeye ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Imba huyu Yesu kweli kwa gharama kubwa, Tuseme kila siku, kila siku, kila oh, kila saa, kila saa, umwaminifu Bwana. Wapi makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya neema yake? Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Amen.
Ndio kusoma Mithali 21:3
When you read Proverbs 21,
anasema Mungu wetu, kutenda haki na hukumu hupendeza Mungu kuliko kutoa sadaka.
our God says, doing righteousness really pleases God than offerings.
Kwa hivyo tusitoe sadaka.
So shouldn't we give the offerings?
Anasema kutenda haki na hukumu
He says, doing righteousness with a judgment pleases the Lord more than giving the offerings.
humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki na hukumu
Doing righteousness with judgment
humpendeza Mungu kuliko kutoa sadaka.
pleases God more than giving offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutenda haki na hukumu maana yake kutii Mungu.
Doing righteousness with judgment, that means obeying God.
Kutii.
Obeying.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutii.
Obeying.
Umtumishi mzuri, una matendo mengi katikati ya watu,
A good servant, you have good works amongst many, but you are not obedient to the word of God.
lakini humtiifu kwa la Mungu. Ukienda nyumbani mwako ukaidi kwa mkeo,
When you go to your home, so rebellious to your wife, your wife is surprised with you.
hata mke anashangaa. Na kule kwenda kanisani ndugu huyu anasikia nini?
And this brother going to church, what does it benefit him?
Lakini wajivunia kutumika kwako na kutenda kwa kazi kubwa kwa kanisa, ni kweli.
But you are proud of your servitude and you working so much in church, it's okay.
Sadaka hizo ni sawa kweli, lakini hapa kwingine mbona unakosa kutii Mungu?
Such offerings are very good. But in other areas, you don't obey God's word.
Mungu anasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
God says, you men, live with your wives according to knowledge and giving her honor as a weaker vessel,
umpe mke heshima, ni chombo kidhaifu, pamoja na sadaka zako hizi.
together with your offerings.
Lakini mbona hapa utii Mungu?
But why don't you obey God here?
Hata mke anashangaa, kwani ndugu mafundisho hasikii?
Your wife is surprised. Brother, don't you listen to teachings?
Utashangaa, kwani hizo baraka zatoka wapi?
You will be surprised, where do the blessings come from?
Wale wanaobarikiwa wanafanyaje?
Those who are blessed, how do they do things?
Wanajizoeza kutii Mungu kwa kila mahali panapopaswa kutii.
They are learning to obey God in any area they are supposed to obey.
Maana Paulo alisema katika Warumi 2, yeye aliyesema usizini ndiye alisema usiue.
Because Paul said in Romans 2, him who said don't commit adultery is the one who said don't kill.
Iwapo hukuzini lakini umeua, umetenda dhambi.
If you didn't commit adultery but you kill again, you commit a sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ndio ufananisha Mkristo asiyejifunza utiifu.
I normally liken a Christian who doesn't learn obedience.
Una haki pande moja, lakini wafunika.
You have one right with you, but you are covering.
Humpa mfano na kuku.
I normally give an example for chicken.
Utaona mwongofu ana kazi ngumu, mwisho anakata tamaa.
You will see this member with so many later on in despair and say miracle, I don't know whether they're blessings or not.
Wanasema miracle kuna baraka sijui nini. Haleluya.
Hallelujah.
Maana huna utiifu.
Because you're not obedient.
Area moja waifanya nzuri kweli, lakini una mahali wa
You are working very well in one area, but there's an area you're grieving God here.
una mahali wafanya dhambi.
There's an area you're committing sin here.
Una mahali wafanya dhambi.
There's an area you're committing sin here.
Ndio umuombe Mungu ujaliwe uwezo wa kutii Mungu kwa hukumu zake na kwa amri zake.
That's why pray to God. Be enabled the power to obey God through his judgment and his commandments.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuku, umeona kuku ana tabu, hata kumekutwa imefika saa 12, hata enda saa 1, utaona bado anaona labda hata anawaza kuwe mchana tu.
A chicken. You'll see a hen in trouble. It's very late in the evening, around almost 7. The chicken is still thinking it could be daytime.
Hata hapo mlangoni anatafuta tembe ya mahindi adone.
Even at the doorstep, seeking for some grains to eat.
Yaani wasiwasi saa yote.
You know, the worries every time.
Maana si mtiifu.
Because the chicken is not obedient.
Ana bidii kweli lakini hana kutulia yeye.
Diligent, but not settled.
Ndio huambia mimi vifaranga vya kuku vina tabu.
That's what I normally tell you. The chicks are really suffering.
Te, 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 te.
Crying and crying behind their mother.
Saa yote ni nafuata mama tu.
Every time behind their mother. Following their mother.
Haya mama amefurukuta.
Now the mother's scarfed everything.
Oh, oh, oh.
Everything, scarfing, scarfing everything.
Ah, mchwa ndio hao hao.
Now the termites are here, open on the ground.
Haya basi amba tulia sasa, watoto waendelee kula.
Now at least settle and eat. The chicks to continue eating.
Amba umefanya vyote, chakula ndicho hicho kimekuja wazi sasa.
You've done all, but the food has come openly here.
Wadudu ndio hao na ndio unatafuta ule.
The termites are here, and this is what you're seeking to eat.
Haya mara moja tu tu.
Now, only once, twice, and everything down again.
Oh, wow. Hakuna kitu.
Nothing else again here.
Majani yote yamefunika tena.
All the leaves have covered everything.
Fahamu kwamba nimefunika, wacha nifunike.
Then know how at least I've covered, let me open.
Haya, anatafuta tena.
No. Another area again, moving and moving.
Te, te, te.
The chicks are crying and crying behind.
Ndio jioni yafika, jioni yafika, Bado ni munjaa.
Come evening, come evening, They are still hungry.
Hata umo kwa nyumba yako, nyumba ya kuku bado anatafuta.
They are still hungry. Even in the house, they are still seeking for the food.
Mongofu asiyetulia kutii la Mungu.
A saved member who doesn't settle to obey the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.